Yeah, ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunakutana hapa tena mara pa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari moto moto kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unaenda kuzipata hizo zote kupitia kupenda kabisa ya Fety Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumeandaa kwa siku ya leo. Hakikisha tu banduki mbali na device yako, mbali na kifaa chako ambacho kina kuconnect na sisi. Jeshi ni laptop au ni TV, simu, au iPad na vyovyote vile ambavyo unatumia kwa ajili ya kuconnect pamoja na Fety Media tu, usitoke mbali na kifaa chako hicho. Kaa na sisi mpaka tamati kwa ajili kuendelea kupata vile vitu vinono vinono ambavyo tumekuandalia kwa siku ya leo special, tukasherehekea Eid. Kwa hiyo tunakuwa tunaendelea kupashana habari moto moto. Na bana, ndugu zanguni bana, mambo yazidi kuwa mengi sana, mambo yazidi kuwa mengi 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 mno, hususan kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwa mitandaoni. As you know, mitandao sasa hivi au dunia sasa hivi kama kijiji kutokana na mitandao. So chochote kitu ambacho anakwenda na publish, basi muda huo huo anakuwa anapata habari. Mtu kutoka kijiji gani, kutoka nchi gani, immediately kabisa anakuwa ananyaka habari hizo. So sisi kama Fety Media watu tumekusia habari hii inayopata kuzinyaka huko ulipo, hii ikimuhusu msanii au wasanii kutoka hapa kwetu jijini Dar es Salaam, Tanzania, East Africa, Afrika kwa ujumla, duniani kote. Bala mzungumzia msanii huyo Zuhura Omari Kopa pamoja na bosi wake Naseeb Diamond Platnumz. Wawili hao wamepata kuzua gumzo baada ya ile caption ambayo ndugu yetu Zuhura bana ameandika kitutakia watu Idi Mubarak. Akashuka pale katika Insta story yake na kuandika it was Father's Day, na ilikuwa ni jana hiyo siku ya kina baba duniani. So akadondoka pale na kuandika kwamba happy Father's Day to my best friend, wallahi you are the best dad, sing you with your kiss, yani wallahi wewe ni baba bora kwa watoto wako and makes me want one with myself, na unanifanya yani nitake kufanyaje kupata wa kwangu. Yani hapo anachowish kama kupata, anakwambia makes me want one with you myself, yani wa make something pale pamoja na Diamond, kitokee kiumbe pale cha Zuhura pamoja na nani, na Diamond Platnumz hivyo. So Zuhura ameandika kupitia Insta story yake, na akaandika ila ndo hivyo hujatia ubani. So akaenda kukominia pale, kugongea pale pub kwamba yani everything is possible but tia ubani, tuhalalishe ili jambo liwe la kheri, kila mtu apate kujua kama mimi na wewe ni mtu na mpenzi, sio mpenzi, ni mtu na mume. Umeona, hivyo vitu vingine itakuwa vinafuata. Lakini wambea, as you know, washa kuanza kuconnect vitu kwamba alright, this time maybe Zuchu ako na kibendi. Ako na nini? Ako na kibendi. Umeona eh? So ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea na ni vitu ambavyo kiukweli kabisa ukiangalia, it may happen anytime, inaweza kutokea, lakini kwa binti anavyoonekana mwanadini huyu, I don't know. Maybe tupate mawili matatu kutoka kwa ndugu yangu hapa, ndugu yangu huyu, ndugu yangu wa nguvu, ndugu yangu atoka kitambo, tuko pamoja, tunapambana kwa ajili yako wewe mdau wa Fety Media upate kuhabarika. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi. Mimi nasemaje?
Ah, Mungu anasaidia kama hivi, unaona afya tele nini, tunakomaa ya mtaani tunapiga kazi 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 iendelee, mama mwenyewe anasema ya.
Bwana, unazungumzia swala hili ambalo limekuja on public, wameshare wawili hawa, au unasema Zuhura ameshare na kuandika ya moyoni.
Ah, mimi cha kuzungumzia sina, ila nadhani kuna kitu kinaendelea kati yao, kama mmoja sio mjamzito hapo ya.
Swala la yeye kumpongeza, kumtakia, kumuishi Happy Father's Day kwa siku ya jana na kumwambia kwamba ameona yeye kupitia, ameona kwamba ni baba bora kupitia mtoto wake pia and something else, na amezungumza kwamba ana wish one day wapate kumake ili naye apate kuitwa mama, lakini inshallah atie ubani. Unadhani swala la kupata mtoto kwa miaka hii ya sasa hivi inakuwa ni gumu sana kuhusiana mpaka watu si wafunge ndoa ndo azae?
Ah, kitu alichokiongea kwanza Zuchu yule pale ni mtoto ambaye amekulia katika maadili ya Kiislamu, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, unajua kwanza tangia zamani, basi tu vijana waga wanakosea. Unajua mtoto halali ni yule ambaye yupo ndani ya ndoa. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Zuchu sio kibaya, ni kitu kizuri sana.
Unadhani kwa nini vijana sasa hivi au generation ya sasa hivi, sometimes siwezi nikasema vijana sababu hata kuna wazee ambao wana ndoa zao wameacha mke huko ndani na kuzalisha nje huko. Unadhani kwa nini imekuwa nimechukulia kitu fulani ambacho ni simple like, yani watu tujitaka tu focus maandiko yanasema nini, matakatifu yanasema nini, tunaishi katika maisha yetu sisi tu.
Sasa hivi ni utandawazi ndio shida inaanzia hapo, tofauti na zamani. Zamani kwanza, zamani kama unakumbuka zamani, yani unakuta Jumapili maza anachukua wote naenda kanisani, lakini sasa hizi
Mama anatoka anawaacha nyumbani, mtajua wenyewe.
au mzee sasa hizi hiyo vitu hata ukifuatilia ni familia chache sana. Vile zamani kwa familia zote, afu hata kurudi tu nyuma, miaka ya nyuma, mziki wa dini yani ulikuwa unasikilizwa kama mziki wa Bongo Flava ya mtaani, yani kila mtu anakuta anasikiliza. Lakini sasa hizi imebaki wanasikiza wazee na wenyewe wazee sasa hizi wachache, ushaona ile ya.
Wenyewe wanaruka na za vijana.
Kwa hiyo ndio maana inakuwa hapo kipengele kinaanzia hapo utandawazi.
Umezungumzia kwenye upande wa mazingira sasa ambao anamzunguka mtoto huyu ambaye kesho ndo anategemea baba wa familia. Alright. Vile vile bana tumeona kwamba si kwamba ni Zuchu ambaye anawish kupata mtoto wa Diamond, lakini kuna watu wengi sana, mabinti wengi sana ambao ni Waislamu pure ndani nje, lakini yani kitu cha udhinifu wameona kitu cha kawaida sana. Nadhani kitu kingine ni kuhusiana na umaarufu wa Diamond Platnumz. That's why wanawake wanakuwa wanapagawa kwa ajili ya kutaka ufamous, kutaka pesa au kutaka kitu kingine katikati ya hilo jambo.
Vyote vinawezekana kwa sababu ni mtu ambaye ana fedha, ana jina kubwa, dunia inamtambua. Sasa sijajua kwa upande wao wenyewe watoto wa kike wanakuwa wanabezi upande upi, alafu ni mtu ambaye anaimba. Kwa hiyo unaweza kusema kwa sababu ya fedha, kumbe mtu amempenda kutokana na jinsi vile anavyoimba. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinamshawishi mtu, kwa hiyo hivyo tu yeah.
Lipi lifanyike sasa ili tuepukane na watoto wa nje ya ndoa, tuwe na watoto wa ndani ya ndoa, tuwe na watoto ambao Mungu mwenyewe anawafurahia.
Kikubwa tu hapa ni kuwalea watoto ambao watoto zetu labda wadogo zetu katika maadili ya kimungu, sio maadili ya kiutandawazi. Sasa unakuta mtoto mdogo ana
Lakini unakuta kuna wengine wanakuambia eti shauri yako kutumia kinga. Unadhani kinga inakuwa ina kinga, mtoto asipatikane, alafu mwisho wa siku dhambi si inakuwa ni ile ya uzinifu kama ambao tumjafunga ndoa,
ya dhambi ni dhambi.
au inapunguza kidogo tofauti na mtu akizaliwa nje ya ndoa.
Hivyo vyote vinatokea sasa hizi, ila zote hizo zinakuwa ni dhambi, kwa sababu pia Mwenyezi Mungu ametuleta duniani yani tuje tuongezeke. Kwa hiyo binadamu wengi sana tunakosea, ndio maana nasema hapo kikubwa tu ya
Tunaongezeka kimpango wetu yani. Baba mmoja mama saba, anaongeza ulimwengu.
uhakika kabisa ya.
Okay. Basi naomba nikuachie leo uage ndugu zetu hawa.
Kikubwa waweze tu kusubscribe hapo chini, watabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele, watakuwa wametisha kinoma noma.